Kwa niaba ya viongozi na wananchi wa wilaya Muheza, naomba nichukue fursa hii kwa dhati ya moyo wangu kuwapongeza sana sana TRA kwa kuwa very proactive katika kuhakikisha kwamba wanafika Muheza kuanzia timu ya makao makuu mpaka mkoa kuja kuonana na viongozi, lakini pia kusikiliza wafanyabiashara. Tumeanza vikao vya ndani toka siku ya Ijumaa, tumekaa na baadhi ya wafanyabiashara, wamepata nafasi ya kuwasikiliza na kutatua papo kwa papo changamoto zao. Lakini siku ya Jumatatu, siku ya leo, tumefanikiwa kuwatembelea wafanyabiashara mbalimbali, tumeweza kuona, kuwasikiliza na kuweza kujibu changamoto zao. Na Mungu akijalia, siku ya kesho Jumanne tunatarajia kuhitimisha kwa kuwa na kikao na wafanyabiashara, ambapo sasa tutaweza kutoa huduma za papo kwa papo kwa wafanyabiashara ambao watakuwa na changamoto mbalimbali na TRA. Kwa hiyo kwa dhati ya moyo wangu nampongeza sana Kamishna General mzee wangu Alfayo Kidata pamoja na timu nzima ya makao makuu kwa kazi kubwa na nzuri mnayoyafanya, lakini pia kwa upekee kwa kuona haja ya kuja Muheza na kuja kuwasikiliza wafanyabiashara wa Muheza. Jamani, nilikuwa nataka pia tuongezee hapa kwenye risiti zetu zinaonyesha kwamba kwa leo huyu amefanya transaction ya ngapi. Kwa hiyo ukiangalia hii risiti hapa, Z number inaonyesha kwamba kwa leo huyu ametoa risiti ya 11. Kwa hiyo ni jambo zuri, inaonekana mnatoa risiti. Kwa hiyo naomba nitoe shime sasa kwa wafanyabiashara. Nitoe shime muwe mnatoa risiti. Kwa sababu mtu mwingine anakuambia kwamba leo siku nzima hajauza, lakini ukiangalia kuna watu wanaingia na kutoka kwenye duka na wananunua. Sasa tuendelee kutoa risiti, na uzuri risiti hizi zina keep record, zinaonyesha kabisa hapa tunapozungumza duka hili mimi ni mtu wa 11 kufanya manunuzi. Kwa hiyo inatia moyo kwamba baadhi ya wafanyabiashara wameendelea kutoa risiti. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunaomba hii tamaduni ya kutoa risiti iendelee. Asante.
Unaponunua mashine, sheria inakutaka wewe umtaarifu meneja kwamba nimenunua mashine na nimeanza kuitumia, hivyo naomba unirejeshee fedha yangu. Na namna ya kurejesha fedha, haturejeshi fedha cash, tunarejesha fedha kutokana na kodi unayotudai. Ndio maana nikasema kwa mfano hapo umekadiriwa kodi 450,000 na wewe umenunua mashine 580,000. Maana yake tutafuta hii kodi yote na bado wewe utabaki kutudai. Kwa kuwa utabaki unatudai, mwaka unaofuata makadirio yako tena utakuwa na haki ya tuambie mwaka jana nilikuwa na wadai shilingi fulani, mlinipa shilingi fulani, bado shilingi fulani. Kwa hiyo utadai tena, tutakupa tena punguzo hadi upate ile fedha yako halali. Sasa ambacho natakiwa wajibu wako wewe ni pindi tu unaponunua na kuanza kuitumia, mtaarifu manager hapa kwa maandishi kwamba nina hiki na hiki, uthibitisho huu hapa, naomba nirejeshewe. Kwenye kukosea risiti, labda ukujua taratibu. Ukiingia kwenye mfumo wetu wa huduma kwa wateja Taxpayer Portal, unafungua website ya TRA, unaingia kuna sehemu imeandikwa Taxpayer Portal. Kuna sehemu unapokosea risiti, sheria inakutaka uendelee utoe risiti iliyo sahihi, umpe mteja aende. Baada ya hapo, unaingia kwenye ile dirisha letu la huduma kwa wateja, unaenda pale itakwambia ingiza risiti uliyokosea, utaingiza. Ingiza risiti iliyokuwa sahihi, utaingiza. Ukifanya hivyo itakuja kwetu, alafu tutaweza kuitatua.
Kwa jina naitwa Jackson Muhufu, ndio mmiliki wa biashara hii hapa. Nitoe tu ushauri wangu. Ushauri wangu ni kwamba saa nyingine sisi ambao tunakaguliwa tunaomba ukaguzi uwe unafanyikia hapa hapa Muheza na wala sio kwenda kule Tanga kule. Maana yake saa nyingine tunatumia gharama kubwa kwa ajili ya kwenda Tanga. Huo ni ushauri wangu ambao naona kwamba mimi kingekuwa kizuri zaidi kama unafanyikia hapa hapa bila kwenda Tanga.
Kwa naangalia pale naona kama uliwahi kupata vyeti vya mlipa kodi bora.
Mimi yani kila mwaka
Una wito gani? Eh?
kila mwaka inapotokea
Ni una siri gani ya kupata?
mimi na siri ya uaminifu.
Okay.
Na siri ya uaminifu kutoa risiti pamoja na kuwasikiliza na kukubaliana na TRA.